Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Khamis Abdallah. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani. Wengi katika sisi hatujui historia ya Qur'ani, kuanzia wapi imetoka, imekuwaje ikawa ni sehemu na mwongozo wetu, na imetapakaje katika baadhi ya maeneo mpaka leo hii. Labda kila nyumba au kila maeneo ambayo elimu ya dini inapatikana, Qur'ani zenye muonekano tofauti tofauti zinapatikana na watu wanazitumia katika kuongeza kile ambacho Allah amewaafikisha kukiongeza katika elimu yao ya duniani na kuitafuta khera. Tuko naye hapa Sheikh Muhammadain. Sheikh anaeleza historia ya Qur'ani, kitu ambacho ninaamini huenda ukawa hujui kabisa, au na kama unajua basi ni sehemu ya kukumbusha. Kama huja subscribe, ni kwamba ufanye hivyo sasa kupitia akaunti zetu hapo chini au akaunti ambayo video hii inakufikia.
Qur'ani imepita katika steji tatu kwenye kuandikwa na kukusanywa. Imepita kwenye marhala tatu. Marhala ya kwanza ni kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati ule Qur'ani iliandikwa, lakini haijawahi kukusanywa ikawa katika msahafu mmoja. Naam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anateremshiwa Qur'an wa huwa ummiyun la yuhsinu yaktub wala yuhsinu yaqra. Bwana Mtume wakati anateremshiwa Qur'an hakuwa na maarifa ya kusoma, hakuwa na maarifa ya kuandika. Kwa hiyo mwanzoni wakati Jibril anamsomea aya, na yeye alikuwa anajaribu kuzikariri ili iwe wepesi kwake kuzihifadhi. Allah akamwambia, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana yalqa min at-tanzili shidda, alikuwa anapata uzito pale anapoteremshiwa Qur'an. Fakana yuharriku bihi lisana, kwa hiyo alikuwa anaisoma na yeye wakati anasomewa, hata la yanfalita minhu, ili isimtoke. Yani wakati Jibrili anamsomea na yeye anasoma. Allah akamwambia hapana, nyamaza, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi ni juu yetu kuihifadhi hii Qur'ani kwenye kifua chako. Kwa hiyo Qur'ani ilipokuwa inateremshwa, Bwana Mtume ananyamaza mwanzo mpaka mwisho. Jibrili akishaondoka anakuwa tayari zile aya zilizoteremshwa amezihifadhi. Huu ni ukusanyaji wa kwanza wa Qur'an, lakini huu ni ukusanyaji kwa maana ya kuhifadhi kwenye kichwa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baadaye anawasomea masahaba. Kwa hiyo baada ya kuwafikia masahaba ndio ukaanza utaratibu wa kuiandika, na alikuwa ameteua masahaba kadhaa wakiwemo kina Ali ibn Abi Talib, kina Ubay ibn Ka'ab na kina Zaid ibn Thabit na kina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ili wawe waandishi wa maneno ya Allah azza wa jalla chini ya usimamizi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani takriban tunaweza kusema yote iliandikwa wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kulikuwa na uandishi wa aina mbili. Kuna hawa waandishi rasmi waliandika hawakukusanya, alafu kuna waandishi binafsi. Yani kulikuwa na wale ambao mtu ana khiari ya kutunza kumbukumbu yake. Leo kaisikia Suratul Maun anaiandika, araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Anakwenda kuitunza nyumbani kwake. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alitoa ruhusa ya watu kuandika Qur'an, akamwambia uktubu anni al-Qur'an, andikeni Qur'ani kutoka kwangu. Kwa hiyo masahaba walipata uhuru wa kuiandika Qur'an, ila mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaondoka duniani, Qur'ani ilikuwa bado haijakusanywa kwenye msahafu mmoja kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo ilikuwa ngumu kuikusanya, maana ilikuwa bado inateremka, na katika kuteremka kuna futa ni kufute.
Kuna kitu kinaitwa an-nasakh, inaweza kuteremka aya baada ya mwezi ikaja nyingine kwamba ile ya kwanza tumefuta, hii ndiyo ambayo inafanyiwa kazi. Lakini sababu ya pili, wakati ule watu walikuwa wanategemea zaidi kuhifadhi kuliko kuandika, maana waandishi pia hawakuwa wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa zana kubwa ya kuitumia, watu walikuwa wanatumia vichwa vyao. Ndio maana mahafidh walikuwa wengi, kuanzia al-Khulafa ar-Rashidun, makhalifa wanne wote walikuwa wamehifadhi Qur'an. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu ta'ala anhum, wote walikuwa wamehifadhi Qur'an. Kwa hiyo kule kutegemea zaidi hifadhi zao kukapoteza umuhimu wa kuandika. Lakini pia hivyo vitu vya kuandikia vilikuwa haba. Maana sana sana walikuwa wanatumia ngozi zilizokaushwa, wanatumia tuseme labda makarara ya mitende, wanatumia mawe, wanayapiga msasa yanakaa levo, wanaandika. Sasa niambie, kama jiwe litaandikwa Suratul Fatiha, ubapa ule wa jiwe unaandikwa Suratul Fatiha, utachukua mawe mangapi ya kuandika Qur'an nzima? Kwa hiyo kwa sababu kadhaa wakati ule Qur'an iliandikwa, lakini lam yujma, haijakusanywa kwenye msahafu mmoja. Mpaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaiaga dunia, hakuna msahafu kama msahafu, kitabu kimoja ambacho kimekusanya Qur'ani nzima. Alhamdulillah, mahafidh walikuwepo wa kutosha. Katika utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Qur'ani ikaingia kwenye duru ya pili ya kukusanywa na kuandikwa. Mwaka wa 12 min alhijrati an-nabawiyya kulitokea vita ambavyo vinajulikana vita vya Yamama. Ni vita dhidi ya wale waliortadi baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Palipita upepo kidogo sio mzuri baada ya Bwana Mtume kufariki. Wapo waliokataa kutoa zaka, wakasema aliamrishwa kuchukua zaka kwetu ni Muhammad, kwa maneno ya Allah azza wa jalla, khudh, yani anta ya Muhammad, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Kwa hiyo aliamrishwa achukue zaka hayupo, kwa hiyo na sisi hatutoi zaka. Lakini kuna wengine wakaacha kabisa Uislamu wakati wa utawala wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika ile kuutetea Uislamu palitokea vita vya Yamama vya kupambana na Musailimatul Kadhab. Takriban mahafidh wa Qur'an kama 70 walipoteza maisha kwenye hivyo vita. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu hili lilimgusa, akamfuata Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia, ya Amira al-Mu'minin au ya Khalifata Rasulillah, na kushauri tuikusanye Qur'ani kwenye kitabu kimoja, kwenye msahafu. Abu Bakar Siddiq alikataa mara kadhaa, akamwambia, kaifa naf'alu amran lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi unanishauri tufanye jambo ambalo hajalifanya Mtume alayhi salatu wasallam? Hapana. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anamwambia Abu Bakar, wallahi innahu la khair. Abu Bakar, hili ninalokushauri ni jambo la khairi, hebu lifikirie, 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 muombe Allah akufunulie. Fi al-akhir fasharaha Allahu sadra Abi Bakr fawafaqa ala jam'i al-Qur'ani fi mushafin wahid. Mwisho Allah akamfungulia Abu Bakar, akaafiki rai ya kuikusanya Qur'ani kwenye msahafu mmoja. Taban huna waqfa. Watu wa bid'a wanakitumia hiki kipengele kutetea bid'a zao. Kwanza mnaona hata kukusanya Qur'an kumbe ni jambo ambalo halijathibiti. Ndio maana Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anakataa, sawa, akakataa, alafu mwisho akakubali. Kwa hiyo bado linakuwa bid'a ile hali limefanywa na Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab na masahaba wote wameridhia. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Tuwafikiane kwamba labda mwanzo ilikuwa bid'a, tuwafikiane, walaysa al-amru kadhalika, lakini nattafiqu jadalan kwamba labda mwanzo ilikuwa bid'a, lakini wakishafanya hawa watu sio bid'a tena, ijapokuwa tangu mwanzo kukusanya Qur'an haikuwa Bid'a, watu tu wanatofautiana katika uelewa wa mambo. Unaweza ukalitazama jambo ukaona hili mbona halijakaa sawa, lakini kadri unavyoshibishwa kwamba mbona kulifanyika hivi kulifanyika vile, unaona ala, hii kweli iko sawa. Maana kukusanywa kwa Qur'an sio bid'a, sababu Qur'an ilianza kuandikwa tangu zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kilichoongezeka ni kuiweka pamoja, khalas. Kwa hiyo baada ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kuwafiki, akamuita Zaid ibn Thabit, akamwambia tunakutambua kijana, ulikuwa ni katika waandishi wa Mtume alayhi salatu wassalam, tunakuamini katika akili yako na ufahamu wako, tunachokuomba simamia zoezi la kuikusanya Qur'ani kwenye msahafu mmoja. Zaid ibn Thabit naye pia akawa mgumu kuelewa, akafafanuliwa akafafanuliwa mpaka akaelewa. Anasema, wallahi lau ningelipewa kazi ya kutoa mlima sehemu moja kuuhamishia sehemu nyingine, ingekuwa nyepesi kuliko kazi niliyopewa ya kuikusanya Qur'ani kwenye kitabu kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli nzito, ni maneno ya Allah. Alhamdulillah, wakaekeana utaratibu, kazi ikafanyika, Qur'ani ikaandikwa kwenye msahafu huu mmoja, kwenye msahafu huu mmoja ambao ni msahafu rasmi. Inawezekana kuna watu walikuwa na misahafu yao binafsi, lakini msahafu rasmi unaotambulika na serikali ulikuwa ni msahafu mmoja wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alafu watu kipindi kile waliandika kwa mkono. Yani mimi natengeneza picha sielewi huo msahafu ulikuwa na ukubwa gani. Maana vitu vya kuandikia sio karatasi kama hizi soft, ngozi ngozi hizo sawa sawa, na vitu vingine vigumu vigumu kama tulivyoeleza. Lakini ala kulli hali msahafu ulikusanywa pakapatikana msahafu mmoja ambao ni msahafu mama. Ule msahafu lengo lake ilikuwa ni kuihifadhi Qur'an ili lolote likitokea, mfano mahafidhi wamepukutika wote wameisha, tuna sehemu ya kurudi huko. Inawezekana tukakopi au, lakini tunarejea. Allah Azza wa Jalla amehifadhi Qur'an fi lawh al-mahfuz, lakini vile vile hapa duniani Qur'ani imehifadhiwa katika vifua vya watu na imehifadhiwa katika misahafu. Tab'an al-Qur'an kama wanavyosema wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, minhu bada wa ilayhi yaud, imetoka kwake na itarudi kwake. Bimaana zitakuja zama tunaamka asubuhi, unajaribu kusoma hamna kitu, na jana umelala ile hali umehifadhi Qur'an. Tunarudi kwenye misahafu tunafungua hamna kitu. Sawfa yurfa'u hadha alquran, hii Qur'an itafika wakati itainuliwa, iliyomo akilini itainuliwa, tuliyohifadhi itainuliwa, na iliyoandikwa pia itainuliwa. Kwa hiyo isome Qur'an kabla hujafika huo muda, hapo itakuwa ni karibu mno na kiyama. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema, a'zamu an-nas ajran fil masahif Abu Bakar Siddiq, rahmatullahi ala Abi Bakar Siddiq. Katika watu ambao watapata malipo makubwa kwenye Qur'an ni Abu Bakar Siddiq. Allah amrahamu Abu Bakar Siddiq, hakika alichokifanya ni kikubwa sana. Ule msahafu ukabaki kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alipofariki msahafu ule ule ukahamia kwa Umar ibn al-Khattab, hiyo kopi moja. Alipofariki Umar ibn al-Khattab, ule msahafu ukaenda kwa Hafsa binti Umar, binti wa Umar na mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukaja utawala wa Uthman ibn Affan. Bimaana wakati wa Umar ibn al-Khattab hakuna cha ziada kilichofanyika. Taban yeye alisha play part yake ya ushauri. Kwa hiyo wakati wa Uthman ibn Affan ikafika awamu ya tatu ya ukusanyaji wa Qur'an. Kilichotokea katika miji ya Sham, sehemu za Armenia na Azerbaijan, kulikuwa na vita kule, Waislamu wanapambana. Katika wale walioshiriki ni Hudhaifa ibn al-Yaman, mtunza siri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban ulikuwa ni wakati wa futuhat, kuanzia wakati wa Umar ibn al-Khattab miji ilifunguliwa, Waislamu wakaingia katika Uislamu makundi kwa makundi, Waarabu wakachanganyika na wale wasiokuwa Waarabu. Sasa Qur'ani ikaanza kusomwa Kitanzania. Nafikiri tunaelewana. Pakapatikana kidogo ikhtilafu katika usomaji wa Qur'an. Taban ilikuwa bado Qur'ani imeteremshwa kwenye herufi saba na inasomwa kwa herufi saba.
Lakini pakawa panapatikana ikhtilafu kubwa sana. Maana mimi naisoma kwa herufi hii, naenda zangu Magu nafundisha kule wanafunzi. Mwingine akatoka hapa kaenda Ukerewe kwa herufi yake anafundisha huko. Kwa hiyo wanapokutana kila mmoja anajiona yuko sawa, mwingine hayuko sawa. Bali ilifikia hatua watu wanakufurishana hasa. Taban lilitokea kama hili hata wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini kilikuwa bado ni kipindi cha ruhusa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kumsikia mtu, nafikiri ni Hisham, anayesoma Suratul Furqan. Kaisoma tena, alikuwa anasalisha. Sasa jinsi alivyokuwa anaisoma na jinsi Umar alivyofundishwa na Mtume ni tofauti kidogo. Umar kapanda hasira karibu amkwide yule imamu, lakini akaona isiwe tabu, si atamaliza. Alipomaliza akamshika matai, akamwambia, Qur'an hivi na unavyosoma umefundishwa na nani? Akamwambia nimefundishwa na Mtume. Akasema hapana, Mtume mimi kanifundisha hii Suratul Furqan, sio hivi ulivyoisoma wewe. Twende kwa Mtume. Matai matai matai, kamshika hivi hadi kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akamwambia mwachie kwanza. Kulikoni? Nimemsikia anasoma Suratul Furqan, alafu alivyosoma yani tofauti na vile alivyonifundisha. Yani masahaba walikuwa wakali, hawataki Qur'ani ichezewe, hawataki Qur'ani iharibiwe tangu zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume akamwambia soma, akasoma. Akamwambia na Umar na wewe soma, akasoma. Akamwambia kilakuma sahih, inma unzila alqur'anu ala sab'ati ahrufin, nyote mko sawa jamani, Qur'ani imeteremshwa kwa herufi saba. Nini maana ya herufi saba? Hii ni mada nyingine. Kwa hiyo wakati wa Uthman ibn Affan palianza kutokea vuta ni kuvute, huyu anasoma hivi, huyu anasoma hivi, anayesoma hivi anaona aliye hivi hayuko sawa, mpaka watu wakafikia kukufurishana. Yani tusende mbali sana jamani. Tanzania hapa kwa mfano tu, kisomo tulichozoea ni kisomo cha riwaya ya Hafs an Asim, hiki ambacho tunasoma wanajmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wadduha wallayli idha saja. Juzi juzi tu ndo tukaanza kusikia baadhi ya visomo kupitia baadhi ya television na clip zilizokuwa zinaendelea, wengine wakaanza kushangaa kwamba wanajmi idha hawi, hii hawi ndio kitu gani? Huyu anasoma Qur'ani gani huyu? Tulianza kushangaa kwamba hii ya wapi wakati mtume ashakufa, imeteremkia wapi? Ah, sisi ndio tu hatujui. Hii Qur'ani ina visomo vingi. Kwa hiyo kipindi hicho kilichokuwa kinaongelewa ni herufi, sio visomo, na kuna tofauti kati ya visomo na herufi. Lakini dhana zilizoingia baadhi yetu kwamba huyu atakuwa anaharibu huyu, ni ule uhaba tu wa maarifa. Kumbe kila mmoja alikuwa yuko sawa. Ni Tanzania tu na nchi za East Africa ndo anasomaga sana hii riwaya ya Hafs an Asim. Lakini ukitoka nchi za magharibi ukienda hata Sudani kule unakutana na visomo mbalimbali mpaka unaenjoy, mashaallah, unajiongezea maarifa na ujuzi. Kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman akarudi kwa Uthman ibn Affan akamwambia, ya amira al-mu'minin adrik al-umma qabla an takhtalifa ikhtilaf al-yahudi wan-nasara, wadiriki watu kabla hawajakhtalifiana kama alivyohtalifiana Mayahudi na Manasara. Hali tete huko, watu wamekhtalifiana sana kwenye kuisoma Qur'an. Kwa hiyo ikafika zamu ya Uthman ibn Affan kufanya yake. Alichofanya akasema, nileteni ule msahafu uliopo kwa Bi Hafsa. Ukaleta ule msahafu Akachukua ule msahafu akakopi misahafu kadhaa, minne, mitano hadi sita, saba. Wakakopi, hakuwa na photocopy kipindi hicho. Kwa hiyo ni mkono kwa mkono, wino unaandika wino, kama ilivyoandikwa kwenye msahafu wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo pakakopiwa misahafu kadhaa ikatumwa mikoani. Sawa sawa. Yaani hali ilikuwa ngumu wakati huo. Sasa hivi ukiangalia hapa msikitini misahafu iliyopo sio chini ya 100. Wakati huo iliandikwa misahafu kama 6 7 ikatumwa mikoani, kwenye mikoa ya Kiislamu, kama ni Kufa, kama ni Sham, kama ni Basra, kama ni Baghdad, ikatumwa huko misahafu. Alafu ule msahafu asili ule ukarudishwa kule kule kwa Bi Hafsa. Ile misahafu 6 7 ikatumwa mikoani. Alafu ikaja amri, misahafu yote iliyopo huko na kurasa zote zilizoandikwa Qur'an Zikusanywe, zichomwe, watu wasome kile kilichoandikwa kwenye msahafu mama. Kwa hiyo anayetaka kukopi akopi kwenye huo msahafu, kwenye msahafu mama huko mkoani huko. Yaani mfano Mwanza tunaletewa msahafu mmoja, alafu yote ichomwe hiyo. Sijui palikuwaje wakati huo, lakini ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo misahafu ile iliyoenezwa wakati wa Uthman ibn Affan, taban hatujui sasa hivi iko wapi, kuna qila waqala, lakini asili ya ile misahafu ndiyo misahafu hii, na misahafu yote imefuata asili ya misahafu ya Uthman ibn Affan. Ndio maana ukiangalia misahafu yote takriban, mfano huu msahafu mkubwa imeandikwa Al-Qur'anul Karim bi riwayati Hafsi an Asim, ndio hii tunayosomea sisi, yani usomaji uliopokelewa na Hafs kutoka kwa nani? Kwa Asim. Taban hii inaenda mpaka kwa Mtume, hii riwaya Hafs, Asim, hii kina Ali, sijui kina Ibn Mas'udi, inaingia kwa Rasulullah, inaenda kwa Jibrili, inakwenda kwa Allah mwenyewe. Birrasmi al-Uthmani, birrasmi al-Uthmani, yani kwa uandishi ule uliotumika wakati wa Uthman ibn Affan, birrasmi al-Uthmani. Kwa hiyo hati ya kuandikia msahafu ni hati tofauti wanayotumia Waarabu katika maandishi yao. Taban kilichoandikwa ni Kiarabu, lakini Kiarabu kina kanuni za uandishi. Katika somo la imla panasomwa, katika somo la sarfu kuna somo kanuni za uandishi wa maneno ya Kiarabu, na kanuni zilizotumika katika kuandika Qur'an ni tofauti, ni kanuni ambazo waliwekeana wakati huo wa Uthman ibn Affan. Ndio maana inapendeza ukiandika msahafu uandike kama ulivyoandikwa wakati huo, na ndivyo ilivyoandikwa hii misahafu. Lakini pia ili uweze kusoma msahafu kwa namna sahihi ni lazima upate mwalimu wa kukufunza, maana hati iliyotumika kuiandikia Qur'ani ina utofauti kidogo na kanuni za kuandika lugha ya Kiarabu. Taban kwa wale ambao mnaendelea kusoma mtaona hiyo tofauti. Kuna neno as-sala kwa mfano linavyoandikwa kwa mujibu wa kanuni ya lugha ya Kiarabu na linavyoandikwa ndani ya Qur'ani ni uandishi tofauti. Kuna neno rahma kwa kanuni ya Kiarabu na linavyoandikwa ndani ya Qur'ani ni tofauti. Kwa hiyo misahafu iliyoandikwa wakati wa Uthman ibn Affan ndiyo ikaendelea kuboreshwa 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 mpaka hivi sasa, alhamdulillah, duniani kumeenea sehemu mbalimbali za kuchapishia misahafu, na tunaweza kusema sehemu mama mpaka sasa kwa ninavyojua mimi ni Mujamma Malik Fahd litibaati al-Mushaf Sharif, iko Madina, si ndio? Mujamma Malik Fahd, na inawezekana msahafu pia ni kopi ya huko, wallahu aalam. Wale alhamdulillah wamefanya jitihada kubwa. Hii ni Kahira, hii Misri, wamefanya jitihada kubwa, Qur'ani zikasambazwa zikaenezwa duniani. Na katika mambo ambayo hakika wanastahili dua kutoka kwa Waislamu ni ile jitihada ya kuchapisha misahafu na kuieneza duniani bure. Lakini sehemu nyingi hivi sasa zinachapisha misahafu. Hapa Sudani wanachapisha, Tunisia nafikiri wanachapisha, na sehemu kadha wa kadha. Tanzania tu nafikiri ndo hatuna, lakini sehemu nyingi wanachapisha kutumia utaratibu ule ule wa kanuni ya uandishi iliyotumika wakati wa Uthman ibn Affan. La kumalizia, naona muda wangu umekuwa mrefu kidogo, nimepitiliza. Leo ilikuwa ni warsha ya wazee wa Mwanza kwa ajili ya kuienzi Qur'an, kuonyesha thamani ya Qur'an. Mimi niwape hongera wazee wote waliojitoa kimasomaso wakaisoma Qur'an leo. Hawa ndio wajanja. Kuna wazee walikuwa wametulia humu wanajifanya mastaa, lakini wangekuja kusoma hapa Qur'ani leo ingekuwa kivumbi. Yaani kuna watu wengi wana hamu ya kushiriki mjue, lakini mtu anajitathmini kweli, mimi nikienda pale na Qur'ani yangu hii nilionayo mbovu na heshima ninayoheshimiwa mjini, sura yangu naiweka wapi? Lakini nyinyi mmejitoa muhanga, mashallah, maana kukosea ndio kupatia. Na sisi jamani sio Waarabu, sisi sio Waarabu, sisi wa Tanzania, lugha yetu ni Kiswahili.
Kwa hiyo kusoma Qur'ani ambayo ipo katika lugha ya Kiarabu, huenda tunaingia kwenye lile kundi la pili, walladhi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta fihi, anataataa wa huwa alayhi shaqun falahu edabo. Kwa hiyo wazee bana, hongereni. Najua kuna changamoto kidogo za hapa na pale, lakini inakuwa ni fursa pia kwenda kujirekebisha, na mtakuwa ni funzo pia kwa wazee wengine. Hakika kujua kusoma Qur'an hata kwa kuangalia ni jambo kubwa sana. Hata kwa kuangalia ni jambo kubwa. Kuna mtu ukimfunulia hata hiyo suratul Fatiha inawezekana kaihifadhi, lakini ndio hii isome, weka kidole, sauti yake itabishana na kidole chake. Kwa hiyo wazee wengine, iwe kwenu ni hamasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.